Bro.
Fresh, mambo vipi?
Ni mechi ya Yanga na wamepata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania, lakini tunakuona uko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ulikuja kumshangilia nani leo?
Mimi nilikuja kuangalia mpira lakini pia nimsindikiza ndugu yangu.
Kabisa.
Kabisa.
Umemtesa kwa miaka 400 na leo amechukua ubingwa wa 28, ubingwa wa kihistoria. Bwana jamaa, sasa hivi mnaishi vizuri bila shaka.
Hakuna tatizo lolote, sema tu zaidi zaidi nyumbani napata sana shida. Ndugu yangu anachelewa sana kurudi, hasa kama game kama za leo hivi kwamba Yanga akishashinda nyumbani hawezi kuwahi kurudi kwa sababu anajua hawezi kulala.
Wewe ndio uliomvua ubingwa wa FA pale Mwanza na unaenda kwenye fainali dhidi ya Coastal Union pale Arusha. Unadhani utachukua kombe la FA msimu huu?
Msimu huu nadhani kombe lolote ambalo liko mbele yetu, kama unavyoona tumeanza na Community Shield, tuliwafunga goli moja, tumekuja tumewavua ubingwa FA pale CCM Kirumba kwa goli moja. Nadhani hata mechi ya leo ulivyoiona tulivyocheza ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Tukitoka hapa tunaenda kucheza na Mbeya City Mbeya, tukitoka hapo tunarudi tunacheza na Mtibwa, tutapumzika tutaenda Arusha. Nadhani Arusha ndipo msimu utakapokwenda kuhitimishwa, tunachukua kombe letu la tatu, yani Community Shield, kombe la ligi na FA na Community Shield tena msimu ujao tutacheza na nadhani na Coastal Union hapa hapa, itakuwa uwanja wa Taifa.
Bana, umeisikia hiyo?
Labda tu kwa kumweka sawa. Community Shield sio kombe, kwa sababu kombe lazima wao watu wanashindana zaidi ya timu mbili. Hii ilikuwa tu ni mechi yao, walitaka wenyewe ngao ya hisani. Lakini yote kwa yote tunawapongeza, wamekuwa na msimu mzuri, wameweza kubeba kombe la ligi kuu na sasa hivi wako kwenye mechi ya FA, Mungu akiwajalia, kwa sababu siwezi nikawabeza Coastal. Wana kikosi kizuri, Mungu akiwajalia na wao wakapambana waweze kumfunga Coastal wabebe kombe la FA. Lakini yote kwa yote mimi naweza kusema wamekuwa na msimu mzuri, wamejitahidi na pambana kwa ajili ya msimu ujao. Na
Lakini Simba mnaonekana mmepoteana msimu huu kabisa.
Siwezi nikasema tumepoteana.
Ondoka kapa kabisa.
Unajua kwenye mpira hivi vitu huwa vinatokea, unaona eh? Nakupa tu mfano. Chelsea alikuwa ni bingwa Ulaya msimu uliopita. Lakini hivi vitu kama nilivyokuambia, hivi vitu kwenye mpira huwa vinatokea. Ni mambo tu madogo madogo kwenye timu tunahitaji kurekebisha. Nadhani viongozi wameona, wanafanyia kazi. Then msimu ujao mimi naamini ajayo yanafurahisha yani. Kila mtu atafurahi.
Anakuja kocha mpya, wachezaji wapya, unadhani mtaweza kuamka na kumfunika mpinzani wenu ambaye anaonekana kujipanga na kuwa vizuri zaidi?
Yeah, hiyo inawezekana kabisa kwa sababu kila msimu unavyokuwa unaanza na anavyokuja kocha mpya kunakuwa kuna vitu vipya, malengo mapya na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama umeangalia trend, wewe ni mwanasoka mzuri, alikujaga Darosa, kulikuwaga kuna Uchebe na makocha wengine waliopita hapa katikati, Ausen nani yule alienda kule wapi Morocco, Kishingo, unaona, sorry ni kutaja hilo jina limenitoka kidogo, lakini yote kwa yote kila alivyokuwa anakuja kocha na unaona morali ya watu inaongezeka, malengo mapya ndani ya timu, watu wanapambana. Kwa hata huyu anayekuja, mimi nakwambia tu msimu ujao hautakuwa unaiongelea Simba hii.
Bana, kuna mchezaji alivaa jezi hii, baadaye akavaa jezi hii na tunasikia kwamba anakwenda tena kuvaa jezi ya manjano na kijani. Hiyo unalichukuliaje mzee?
Kwenye mpira ni jambo la kawaida. Si unajua mpira ni biashara, anatafuta riziki, kwa hiyo ametoka huku anaenda huku, sio mbaya.
Unamjua lakini BM3. Ilianza kijani ikaenda njano.
Narudi nyumbani.
Ilianza kijani ikaja nyekundu, sasa inatoka nyekundu kwenda ya njano. Unadhani itakuwaje pale kati?
Kwa sababu huko kwenye maisha ya soka kutafuta, mwache atoke tuende akatafute, lakini na ukiona mpaka ametoka na sisi mpaka ukiona viongozi wameamua kumwachia, basi pengine wameshaona nafasi yake ndani ya kikosi inaweza ikafanya nini, inaweza ikazibwa na mtu mwingine.
Sio kwamba tenda kuwa mwiba kwenu mkikutana.
Sidhani kama anaweza kuwa mwiba. Ngoja tuone msimu utakavyoanza, kwa sababu hakuna ijuaye kesho, lakini yote kwa yote mimi ninachoamini atakayekuja atakuwa ni bora kushinda yeye.
Bana, kama wewe muungwana, mpigie saluti ndugu yako bwana.
Nampongeza tu kwa kumshika mkono. Saluti.
Hataki kupiga saluti, umeona?
Hataki kupiga saluti.
Amekubaliana na hali. Nataka nimuelekeze tu kitu kimoja kwamba amezungumzia kwamba msimu ujao wao watakuwa na kocha mpya ambaye huyo kocha mpya akija watagain form kwa muda mfupi tu. Nataka nimwambie kitu kimoja. Sisi wakati Yanga tumepoteana hiki kipindi cha miaka 4 hapa tumebadilisha makocha wengi tofauti tofauti, na pia hali ya uchumi haikuwa nzuri sana, lakini baada ya kupata kocha ambaye anajua mahitaji ya timu na aina gani ya wachezaji ambao wanatakiwa ende nao kwenye msimu ili wacheze na waweze kudeliver zile objectives za club. Umemwona Nasreddine Nabi msimu uliopita, timu ya kawaida, hela ya kawaida, lakini alideliver kile kitu kinatakiwa kifanye kiwe delivered. Msimu huu akaja, umeona wale walimfinance vizuri GSM, ametafuta wachezaji ambao yeye anajua hawa watakuja kunipa mimi kile ninachokihitaji. Zamani kwa kipindi cha miaka michache iliyopita timu zetu zilikuwa zinasajili hivi, uongozi ukikaa unasema kwamba tunataka mchezaji huyu, mchezaji huyu, mchezaji huyu. Hapana. Nabi yeye alikuja na falsafa yake ya tofauti kwamba mkitaka kusajili wachezaji wenu mnawataka viongozi wasajilini, lakini naombeni kwanza mnitimizie mimi mahitaji yangu.
Alitoa choice zake kwamba nataka mtu fulani, alitoa wachezaji watano: Diala, Juma Shabani, Aucho, Bangala na Mayele. Hawa wengine akina Moloko walikuwa excess kwamba watatusaidia, na kweli wamesaidia kama ulivyoona. Kwa hiyo mahitaji ya kocha yalisikilizwa, wachezaji wakaletwa, na wale wengine ambao uongozi waliona kwamba hawa tuwanunue, wamewanunua wote, wamefanya nini? Wamefanya delivery. Sasa kilichofuata sasa hivi ni kwamba kocha amesema nahitaji wachezaji hawa hawa na hawa, na ndipo uongozi kinachofanyika sasa hivi wananunua wale wachezaji ambao kocha anawahitaji, alafu wale ambao kwa msimu huu wameshafanya deliverance yao, objectives zimekamilika, kuna baadhi ya watu inabidi waachwe kwa sababu mahitaji yanakuwa ni mengine tofauti. Ligi tumepata FA kama hiyo hapo unavyoona, tupo mguu mmoja katika kwenda kuibeba, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi objectives zetu ni kwamba kimataifa, umeona msimu uliopita hapa hatukuwa vizuri sana, ndio tulikuwa tunajiandaa, yani wachezaji wamenunuliwa, hawajakuwa yani hawana ile chemistry nzuri, tukakosa, tulipoteza kwa wale Rivers United moja hapa na moja Nigeria. Lakini nadhani msimu ujao kwa usajili huu ambao tunaufanya taratibu taratibu kama unavyosikia, nadhani media zinazungumza sana. Mimi nadhani wanayanga tu wajiandae tu kupata mafanikio zaidi. Na ndugu zangu hapa nataka nimwambie tu kwamba shilingi inageuka. Kwa hiyo zile nne walizopiga wao ni mapacha.
Nye jamani mapacha nye. Hicho ndio kitu ambacho nimekuja kukinotice mwishoni mwishoni kabisa. Ni mapacha kama zilivyo timu hizi, maana moja imeanzishwa 1935, nyingine 1936. Nyie mmezaliwa siku moja, si ndio?
Anapokosea ni hapa, anapokosea ni hapa. Yaani hapa.
Lakini tu na yeye alipokosea ni sehemu moja katika maongezi yake, ameongea vizuri sana, ila amekosea tu kwamba oh, sijui tunaposajili makocha nini, anashindwa kujua kwamba kila timu ina taratibu zake. Anaposajili Simba sijui kwamba kocha anafanya hivi, anapanga mahitaji yake kama wao, haiwezi kawa na nini sawa na sisi. Hata wewe nyumbani kwako una mipango yako kwamba kuna taratibu ambazo watoto, mke na wale housemaids wanatakiwa wafuate.
Kabisa.
Kwa hivyo vitu vinatofautiana na nyumba nyingine.
Bana.
Kwako wewe sio sawa na kwa yule, sio sawa na kwa yule. Kwa hiyo kwangu
Kabisa. Imeishia hapo nikikutana na mapacha watani kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga na Polisi Tanzania umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 2-0 wakipata pointi 70 baada ya kushuka dimbani mara 28. Mimi naitwa Edson Wilson. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Kitenge TV. Salute.
one love baba.